Shida tuko nayo ni kwamba tuko na serikali which is incredibly unpopular, na kiongozi wa serikali, wacha tu tusiambiane uongo, tudanganye wananchi hapa. Wale tuko kwa uongozi tunaelewa hii maneno, na wale tumeingia kwa hii siasa tunaelewa hii maneno, na Wakenya wako na ile shida, sisi tunajua that data that you have, we also have it. We are polling. We have international firms. We are polling. We are seeing what the country is saying. Nchi nimesema hawa hawana nafasi ya kushinda kura tena unless sisi upinzani tugawanyike ama watumie violence na goons kujaribu kuiba kura. Tutawakubalia? Basi wafanye ukweli. Kama kuna namna ya kupembeleza watu, uchaguzi ni kupembeleza watu. And that's why sometimes I wonder, and please munikubalie, I even ask this question openly. Hawa watu wanatuambia eti wao ndio vigogo wa siasa. And I keep asking myself the question every day. How intelligent and smart are they? Kama unataka kupembeleza watu wa Kisii wakuje kukusupport siku moja, kuwapiga na kuwaua ndio kuwapembeleza? Kutuma pesa kila wakati kwa mtu hapa analetewa pesa kila wiki, akuje kupanga goons kuua wa Kisii. Eti hiyo ndio njia utapembeleza Wakisii wakupigie kura? Enda na mkono wa kushoto pole pole na heshimu sheria. Sisi tutaheshimu sheria kama laini ya kwanza, lakini it cannot be a permanent position. Eti kila siku ni watu kupigwa, tuseme tunaheshimu sheria. Citizens are going to get to a point where wanajiuliza how long. Lazima tujitetee kama ni hivyo, lakini kwa saa hii tumepeleka hii maneno, tumeilipa mawakili. Sisi kama viongozi tunataka hii mambo ifuatiliwe kisheria, kwa sababu watu wale walimpiga yule mjumbe wanajulikana. Tutafuata sheria, lakini it will not be permanent. Na niseme tu, as a responsible leader, I can't, as a leader, mimi siwezi kuambia watu kama kiongozi eti mchukue panga, mchukue sheria kwa mikono yenu, eti mtafute kisu, sijui mfanye nini. Hayo siwezi kufanya, lakini nataka kuwashauri viongozi wa serikali kama mtu ambaye amekuwa katika hiyo sekta ya security kwa miaka 5 na ninaelewa nchi yetu. Hii mchezo mnaanza hapa, hii mchezo, hii sarakasi mnafanya hapa ya kuingiza siasa kwa security, mwishowe mtalipa bei kubwa sana nyinyi wenyewe, kwa sababu security na siasa, hiyo mambo haiwezi kwenda pamoja. Kama unaweka amani, weka kila kitu vile iko. Sasa polisi wanaambiwa wafanye mambo ambayo ni aibu. Eti county police commander wa Kisii anasema hawezi kuact kwa hiyo mheshimiwa mjumbe ako hospitali eti hajapata P3. Anadanganya kila mtu mpaka wakubwa wake, na hajaenda huko yeye mwenyewe. Huyo mheshimiwa amepigwa, ako hospitali, ni mtu alichaguliwa na watu. He has not gone there. Even any of his senior officers have not gone there. Polisi sasa wamekuwa complicit to crime, eti kwa sababu kuna mtu mkubwa ndiye anatuma watu kupiga watu Kisii, kuua watu Kisii. Akina Cliff Ombeta, wale mawakili wa Kisii wote group, tutafuata vile mtaenda na hii kitu kisheria, lakini it's not a permanent solution. Permanent solution ni kwamba sisi sote tufuate sheria, tuishi kwa amani, tukae pamoja. Unajua hii mambo ya vita hii mnaona hapa ya goons ni kama ile inaendesha huko Central Province, huko Kiambu, sijui nini, na ukweli ni huu, and I think it's important to be responsible people.